أرحامكم ولا أولادكم، يوم القيامة يفصل بينكم، والله بما تعملون بصير.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم، يوم القيامة يفصل بينكم، والله بما تعملون بصير. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء، ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo tulikuwa tumelitangaza toka siku 3 nyuma leo limefanikiwa. Tunashukuru watu wameitika vya kutosha na jambo linaendelea kama hivyo mnavyoona. Nisiwe mwingi wa kusema, nimkaribishe Sheikh wetu wa kata atoe shukrani zake ili mradi tuendelee na taratibu zingine. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Wassalatu wassalamu ala habibina Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa jina naitwa Haji Muhammad Dango, Sheikh wa kata ya Manzese. Nafasi yangu ya leo hapa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo letu ambalo tulikuwa tumeliandaa la mashindano ya Qur'ani ambayo kwa vijana wetu wa kata hii ya Manzese katika madarisi zote za hapa Manzese. Kwa kuwa ni jambo hilo lipo na linaendelea na sasa hivi linafikia ukingoni, basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na pia hii tunaunga mkono kauli ya kiongozi wetu mkuu Sheikh Mufti Sheikh Abubakar Zubeir ambaye anasema jitambue, badilika, hacha mazoea. Lakini lengo kubwa ni kuinua Uislamu, lakini pia kuwainua waumini na wanafunzi wetu katika lengo ya ilmu. Kwa hiyo na sisi kama Manzese tumeamua kulifanya hilo hasa kwa kuanzia haya na mashindano ya Qur'an. Kwa hivyo tunashukuru sana, lakini pia rais wetu Mama Samia kwa kutuwezesha kutueleza mambo mengi mazuri ambayo yanahitajika sisi kama raia wake tuyafanye. Kwa hivyo shukrani ziende huko kwa rais wetu, lakini pia kwa shekhe wetu, Shekhe Mkuu Mufti wa Tanzania Shekhe Abubakar bin Zubeir. Kwa hiyo mimi kama mwana wa Manzese nashukuru na nashukuru kwa wageni wetu wote waaliko wamefika. Tunaye katika hafla hii au hadhara hii au mashindano haya, tunao mashekhe wa kata. Tunaye Shekhe Madadi, shekhe wa kata ya Makurumla, lakini tunaye Shekhe Ahmed Kasim, shekhe wa kata ya Mburahati, lakini pia tunaye Shekhe Nasoro Umar, shekhe wa kata Tandale.
Hawa ni mashehe ambao wamefika katika hadhara yetu hii, lakini pia tunao viongozi wa serikali.
Hawa mama hakuna tatizo.
Tunaye mwenyekiti wa serikali wa mtaa huu wa Kilimani ambaye ni Mheshimiwa Ngoma tunaye, lakini pia viongozi wengi tu ambao wamefika wa kutoka wilaya, lakini pia UWT na haladhalika na mashehe mbalimbali waliohudhuria katika hadhara hii.
Nimeshakuelewa.
Kwa hiyo na Amana Benki pia tunao pia Amana Benki katika huduma zao tuna hapa, lakini pia tunaye TV ambayo mnaiona hapa, nao wamekuja katika kutuangalia na kutuona sisi tunafanya nini.
Na Amana Benki.
Kwa sisi kwa upande wetu tunawapongeza kuja kwao, lakini pia na sisi tunawaunga mkono katika juhudi zao waendelee, kwa sababu ndio wamepata nafasi au wamepata fursa kuweza kuinua Uislamu katika staili kama hii. Kwa kifupi, shughuli yetu ndio inaendelea na wageni wetu wengine wanazidi kuingia, lakini baadhi yao ni hao ambao niliowataja.
Kwa jina naitwa Hamisa binti Saidi, mwenyekiti wa JUAKITA kata ya Manzese. Ama ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia jambo letu leo kukamilika, ambao tulikuwa tukiliandaa kwa siku mbili tatu nyuma. Mashallah, alhamdulillah, mashindano yanazidi kuendelea, lakini vile vile ninamshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wangu kwa kunipa sapota kubwa. Ninaye mheshimiwa diwani wangu wa kata hii ya Manzese, diwani viti maalum Mheshimiwa Hawa Brahmani, lakini vile vile mwenyekiti wangu wa JUAKITA wa wilaya hii ya Ubungo, wote wako hapa pamoja na viongozi wengine mbalimbali. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu na nina furaha kubwa kwa kufuata kauli ya Mheshimiwa Mufti. Mheshimiwa Mufti sisi anatusisitiza kuwa kuandaa vijana kuwa na maadili mema, na huwezi kumwandaa kijana bila kumfundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi wana Manzese tukaamua kwa pamoja kulipa nguvu jambo hili na kufuata kauli ya Mheshimiwa Mufti, tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anapenda watoto wenye maadili, kwa sababu taifa lenye maadili watoto wake, taifa lenye maadili watu wake wanakuwa ni watu wenye tabia njema. Mwenyezi Mungu amuongoze rais wetu, ampe hekima, amsimamie. Mwenyezi Mungu aijalie nchi ya Tanzania kwa uwezo wake na rehema za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atukinge na shari zote. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu tubariki wana Manzese, Mwenyezi Mungu ibariki wilaya yetu ya Ubungo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, mimi ni yule yule presenta wako mwasilishaji wa matukio mbali mbali, na leo tumehudhuria katika shule ambayo iliyopo ndani ya Manzese, shule inayotambulika kwa jina la Mkombozi. Leo ndiyo siku ya jambo kubwa lililokuwa likiandaliwa na usimamizi wa kata ya BAKWATA Manzese, lakini pia ikiambatana na JUAKITA. Hivyo mmeweza kumsikiliza mama akiwa msimamizi wa JUAKITA, lakini ninao viongozi mbalimbali waliopata kuhudhuria katika mashindano haya ya Hifidhul Qur'ani. Hivyo sitapenda kuongea sana, hebu tusikilize mawili matatu kutoka kwao. Karibu mama yangu. Sogea. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mpenzi mtazamaji angependa kufahamu kwa majina.
Kwa majina mimi naitwa Hawa Abdurahmani, ni diwani wa viti maalum wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo.
Naam, shukrani kiongozi. Bila shaka umehudhuria katika jambo hili. Una lipi la kumfikishia mzazi mwenye mtoto nyumbani, mzazi ambaye hakazii sana kuhifadhi Qur'an?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tuwashukuru BAKWATA pamoja na Umoja wa Wanawake wa Kiislamu JUAKITA kwa kuliona hili. Lakini mimi kama mwanamke au kama mzazi, tuseme na wazazi wenzetu, ukimfundisha mtoto akamjua Mwenyezi Mungu, basi atakuwa na hofu hata kwenye kufanya mambo fulani. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani wazazi walio nyumbani tuwahimize watoto wetu kusoma dini, kwa maana wakiishika dini viko vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu, lakini havitupendezi sisi kama serikali, hawawezi kuvifanya kama watoto.
Naam, shukrani. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mheshimiwa Hawa Abdurahmani, diwani wa viti maalum wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo.
Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kusikiliza viongozi mbalimbali waliohudhuria katika jambo hili, na hapa tunakutana na kiongozi mwanamama huyu mwingine, tutamfahamu kwa majina yake. Karibu ukhti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji angependa kukufahamu kwa majina na
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ya leo kupata neema ya mvua, kwanza ni rehema. Alhamdulillah rabbil alamin. Kuondoka
naam, kwa majina unaitwa nani?
naitwa Alhasanati Mfuruki, mwenyekiti wilaya ya Ubungo. Alhamdulillah rabbil alamin, tumeanza kujitambua na tumeacha mazoea.
Naam, umefarijikaje katika jambo hili la mashindano linaloendelea hivi sasa?
Hakika ni faraja, ni furaha, hasa katika wilaya yetu ya Ubungo ambalo limeanza kushamiri baada ya tarehe ya mwezi wa 4 tu juzi, baada ya mashindano makuu ya taifa yaliyopita, na sisi tukawa tumetekeleza, wanasema thubutu tukashinda.
Mkiwa kama viongozi, ili suala la hifidhul Qur'an, mngependa kuambia nini hasa wazazi ambao wapo nyumbani na wana watoto zaidi ya wanne na wala hawawahimizi kuhifadhi Qur'ani au kwenda madrasa?
Hakika ni jambo la msingi sana. Sasa hivi tumeamka sana na tunawakumbusha ambao hawajaamka kwamba mtoto wako unapomfundisha dini na haswa akatambua Qur'ani, akatambua dini yake, amani katika nchi, amani katika familia na malezi bora, mtoto atamhofu Allah na atamhofu wewe mzazi.
Naam, shukrani sana. Mpenzi mtazamaji, hivi ndivyo tulivyoweza kukutana na baadhi ya viongozi mbalimbali, na bado hatujaacha, tunaendelea kukutana na viongozi mbalimbali ndani ya hii kata ya Manzese, shule ya Ukombozi. Hivyo baki hapo hapo kupata matoleo yetu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment DDAY TV. Kumbuka DDAY TV ni msitu wa maarifa.
Shehe wetu wa wilaya ya Ubungo, Shehe Mohamed Kidebe, karibu sana wilaya yako ya Ubungo, lakini karibu kata ya Manzese. Shehe wa kata ya Kwembe na shehe ama katibu wa shehe wetu wa wilaya, karibu sana. Mashehe wa kata mbalimbali mmetukimbilia, karibuni sana. Mheshimiwa Polisi, mlinzi wa usalama, karibu sana kata ya Manzese. Viongozi wa JUAKITA wilaya ya Ubungo, mama yetu karibu sana, na viongozi wengine wote wa chama na serikali, karibuni sana. Manzese tulipotokea na tulipo sasa kuna mabadiliko makubwa. Lengo letu Manzese ni kujenga umoja, mshikamano wa pamoja. Tunashirikisha makundi yote. Lengo letu tulijenge Manzese kwa pamoja. Hatuna haja ya kubagua wowote katika kujenga Manzese yetu. Tulipotokea tumeona mapungufu yalikuwa ni mengi. Kwa wakati huu sasa tushikamane kwa pamoja, tuijenge Manzese yetu iwe kata mfano katika kata za wilaya yetu ya Ubungo, pia jiji letu la Dar es Salaam. Kauli yetu wana Manzese, tubomoe ukuta tujenge daraja kwa faida ya jamii. Hiyo ndio kauli mbiu yetu. Mufti Shehe mkuu wetu anasema jitambue, badilika, acha mazoea. Sisi wana Manzese tumeshabadilika na tunaliona hili hapa. Lengo letu tuwe pamoja, tuwe pamoja katika kujenga dini, tuwe pamoja katika kujenga umoja na mshikamano katika jamii ya wana Manzese. Hilo ndio lengo letu, na katika hili tunawaomba wale ambao bado wana ukakasi katika mshikamano kuijenga Manzese, waje tushikamane kwa pamoja, tusaidie Manzese ili tuende pamoja. Ndio lengo la haya yaliyofanyika hapa. Vijana wetu wameonyesha umahiri mkubwa leo wakisoma kitabu cha Allah. Hiyo ni jambo kubwa na jambo zuri. Katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani yamefanyika haya, ni jambo la faida na ni fadhila kubwa kwetu sote kama wana Manzese. Asije mtu akajenga mazingira ya kutubagua. Tuwe pamoja, tushikamane kwa Mshikamano huo tunapata faida kubwa. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana nyote, karibuni tuwe pamoja katika kujenga Manzese yetu. Mheshimiwa Diwani, karibu sana uongee na wananchi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tushukuru shehe wetu wa wilaya Sheikh Debe kwa kuja kushiriki na sisi katika kata yetu ya Manzese. Tulikuwa tunaogopa kueleza, lakini tunashukuru umeona kwamba Manzese ni salama na Manzese ni shwari. Lakini kipekee ni wapongeze watoto wote waliosoma vizuri, wale walioshinda na ambao hawakushinda, basi inshallah kipindi kijacho na wao watakuwa washindi. Lakini pia tuwapongeze walimu, kwa maana bila ya walimu hawa watoto wasingefika hapa. Tunawashukuru sana walimu wetu kwa kutulelea watoto wetu, lakini kipekee kabisa tuwashukuru BAKWATA na JUAKITA kwa kuona kuna umuhimu mkubwa wa kulifanya hili. Sisi kama serikali tuko pamoja na nyinyi kuwaunga mkono katika kila hatua mnayoifanya. Lakini pia nikushukuru mwenyekiti wetu wa BAKWATA wa JUAKITA katika wilaya yetu ya Ubungo kwa kuja kushiriki nasi. Nami niseme kama serikali, kama alivyosema mwenyekiti wangu wa serikali za mtaa, mtaa wa Kilimani, Manzese ni salama. Karibuni sana sana sana. Chini ya ODC wenyeviti wangu wote 10, tutashirikiana na nyinyi bega kwa bega kuhakikisha shughuli hiyo inafanikiwa kwa 100%. Asanteni sana na nawashukuru sana.
Kwa hiyo tumesifiwa na sisi tunabidi tuvimbe kidogo, watu wa Manzese tuvimbe kidogo. Takbir! Basi sasa tumlete kwetu msemaji wa Baraza Kuu la Waislamu kata ya Manzese, Ustadhi Khamis Kobelo, aje tu kuzungumza yale ya itifaki ambayo atakiwa azungumze. Baada ya hapo nitasema nini kinafuata inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Nimeitwa na MC wa usimamizi wa mashindano ya Qur'ani Sheikh Juma Mayugwa, ambaye pia ni mwenyekiti wa walimu wa madrasa kata yetu ya Manzese. Nimeambiwa nifanye utaratibu wa itifaki na pia kuendelea na ratiba katika mazingira ya itifaki, na nukuu kauli ya katibu wetu wa wilaya ya Ubungo Sheikh Masenga, anasema sisi watu wa BAKWATA huwa tunanongwa, lazima tutajane kwa uwepo wa watu na watu wajue nani yupo nani hayupo, ili mradi taarifa izingatiwe. Tunaye sheikh wetu wa wilaya Sheikh Maulid Kideve, wanamuita Simba wa wilaya ya Ubungo, ameambatana na katibu wake Sheikh Said Giga. Lakini pia tunaye sheikh wetu wa kata hii Sheikh Haji Dango. Sisi tunapenda kusema ameleta mapinduzi katika kata yetu ya Manzese. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu inshallah. Lakini pia yuko sheikh wa kata ya Mburahati Sheikh Ahmad Kasim, yuko pia sheikh wa kata ya Makurumla, lakini hao ni baadhi ya mashehe, pamoja na yuko katibu wetu wa baraza pia. Lakini tunao pia ambao viongozi wa serikali, tunaye mwenyeji wetu wa eneo hili, mwenyekiti wetu wa Kilimani Sheikh Omar yupo, tunaye hapa, wako viongozi wa baraza. Nianze kuwataja baadhi ambao nimekuwa majina yao hapa hapa. Katika baraza tunaye Sheikh Ali, mwenyekiti wa baraza Ali Ali, pamoja na Nasoro mwenye mkuu katibu.
Pia tunaye Jumaa Mayugwa, Sheikh Juma Mayugwa, mwenyekiti wa walimu wa madrasa kata ya Manzese, Isiaka Pazi, katibu wa walimu wa madrasa kata ya Manzese, pamoja na wajumbe wa kamati hii maalum ya walimu wa madrasa Manzese, lakini pia na wajumbe wa baraza. Tuone wote kama tumetaja. Lakini pia katika viongozi hawa tunao viongozi pale wa JUAKITA kata ya Manzese. Sheikh Wilaya tunaye dada yetu ukti wetu wa Manzese, tunajivunia sana. Lakini pia kuna mtu mmoja alisema Mungu ampe umri mrefu, lakini mtengenezeni mtu mwingine kama huyo. Akiondoka huyo tutakuwa na wakati mgumu sana, tunajiandaa kuwatengeneza wengine. Tunaye ukti wetu Hamisa Saidi, ndio mwenyekiti wa JUAKITA Manzese. Lakini tunaye Mayasa.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa wala, amma ba'd. Sheikh wa wilaya ya Ubungo Sheikh Maulid Salim Kidebe na katibu wake, katibu wa Sheikh wa wilaya ya Ubungo Sheikh Said Dija, vile vile ni Sheikh wa kata ya Kwembe, Sheikh wangu Sheikh wa kata ya Manzese Sheikh Alijango, Sheikh wa kata ya Makurumla Sheikh Malali, Sheikh Ahmad Qasim, Sheikh wa kata ya Mburahati, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kilimani Sheikh Hamisi Ngoma na mashehe na walimu wenzangu, nadhani itifaki imezingatia. Awali yote tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye kutujalia leo sisi kushiriki jambo kubwa kama hili, si kwa ujanja wetu, ila ni mpango wake yeye Mwenyezi Mungu kutuchagua sisi. Mimi naamini wapo wengi walitia nia ya kuwepo, lakini kipimo cha mvua kiliwafanya washindwe kuhudhuria, lakini wengine wakasema hapana, tutahudhuria ndugu yao, lakini pia ni Mungu ametuchagua sisi tuwe katika watu hao. Kazi yangu ni kumkaribisha Sheikh wa kata ya Manzese, Sheikh wetu Sheikh Jango, ili yeye afanye kile ambacho anakijua kama mwenyeji, kama mwenye jambo lake, mwenye kata yake. Basi Sheikh Ali, tafadhali nikusimamishe, sina mamlaka hayo, lakini tulivyotakiwa nifanye hivyo, utanisamehe, natamani nipige magoti kwenye kusimamisha wewe, lakini unisamehe.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala habibina shafi'ina al-Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake jambo jema hili kutimia. Lakini rehema na amani zimshukie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwa juhudi kubwa alitekeleza amri ya Mola wake kuhakikisha anafikisha kile ambacho ajili ya sisi tunajivunia na kutuweka katika njia iliyokuwa bora kutokana na Mola wetu tuwe salama, naye si mwingine ni haya tuliyofanya leo hapa. Mimi sikubali sana chukue maneno wanachuoni wa faida wana maneno wasema idha ijtama'na amrani min jinsi wahid lam yakhtalifu maqsuduhuma dakhala ahaduhuma ala al-ukhra, yanapokutana mambo mawili ya aina moja na hayatofautiana makusudio yake, basi huingizwa lile moja kwa lingine. Na mimi niingize maneno yangu kwa yale yanayozungumzwa na MC wetu ambaye ni mwenyekiti wa walimu, lakini pia mwanahabari wetu ambaye ni msemaji wa baraza, haladhalika na wale wengine ambao wanahusika kwa namna moja au nyingine katika maandalizi ya jambo hili. Salamu zangu kubwa, kwanza nipende kufahamisha mgeni wetu kwamba mashindano.
Mashindano haya yameandaliwa na BAKWATA, JUWAKITA, lakini na Umoja wa Walimu wa BAKWATA. Haya ndiyo yamefanyika. Umoja wetu na ushirikiano wetu tumeweza leo hii kuyatimiza, lakini pia sio wao, hata serikali pia na chama naye tulikihusisha. Alhamdulillah, ndio leo unaona hali ya namna hii, lakini lengo letu tunataka mambo haya yawe endelevu inshallah. Mungu atujalie hilo, lakini hayo yote tumefanya kwa mwongozo wako Sheikh kwa wilaya, mwongozo wako ndio umetufikisha hapa, lakini pia mwongozo wa shekhe wetu mkuu Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir, lakini pia kwa maneno na mwongozo pia wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia. Lengo ni kuwa vizuri, kuwa na maendeleo, lakini pia kuepukana na yale ambayo mabaya maovu katika jamii yetu hii. Watu wanasema kwamba wanachuoni, kuna mambo matatu kama yatakupata, basi jambo lolote la kutumia akili kama utalifanya utalikosea. Ndio wanasema siku ambayo utakasirika sana, kasirika sana, jambo lolote la kutumia akili basi hiyo utalikosea. Lakini jambo lingine, siku ambayo utakuwa na njaa sana, utakuwa na njaa naye vile vile jambo hilo utakuwa umelikosea. Lakini jambo la tatu, siku ambayo utafurahi sana, jambo lolote la kutumia akili utalikosea. Mimi leo nimefurahi sana, nimefurahi sana. Kwa naomba nisiwe na maneno mengi, isipokuwa niwapongeze, pongeze ujio wenu. Najua mlikuwa na mambo yenu mbalimbali mnaenda kuyafanya, lakini baada ya taarifa hii kuona kuna wito ni muhimu, kila jambo lenu kaja kuhudhuria hapa. Mimi niwapongeze pia niwashukuru, na vile vile niwatakie heri na malipo mema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuyazungumza hayo, nimuombe katibu wa shekhe, lakini pia ni shekhe wa kata ya Kwembe, Shekhe Said Biga, yeye achukue nafasi hii kumkaribisha shekhe apate kuzungumza na ndugu zake leo wa Manzese. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani, Mheshimiwa mgeni rasmi, mpenzi wetu, shehe wetu wa wilaya ya Ubungo, Mheshimiwa mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya Yasnasi, mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi, Mheshimiwa mashehe wa kata zote ambao wako hapa kwa chini ya usimamizi na malezi na uangalifu wa shehe wetu wa kata ya Manzese, Sheikh na jina limlakabu nalo na ndiyo jina linalofanya kazi, Sheikh Khidri. Allah akubariki na akupe hekima za bwana mkubwa huyu. Mheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe la kata, Mheshimiwa JUWAKITA kata, Mheshimiwa mwakilishi wa chombo chetu cha usalama, mwalimu wa maadili, majina matatu sisi kata moja, mwalimu wa maadili, labda chukua hilo. Nimesikia vile kwa sababu namba nyingine nikasahau sasa, labda kwa ajili ya somo. Mheshimiwa wetu hapa ambaye umeambatana na shehe wako wa kata ya kata, kwa mujibu wa chuo chako ulivyotambulisha, Sheikh Ahmad, shehe wetu huyu. Kwa ujumla, Mheshimiwa Shehe tuko naye katika viwanja hivi ambavyo kama ilivyo simba wetu wa Ubungo yuko kwa ajili ya kutumikia wilaya yetu ya Ubungo.
Natamani mapema kabisa kwa simu yake ya kwanza kabisa 12 asubuhi kuhudhuria hapa kwa mujibu wa ratiba ya saa 1 kamili. Nasema alikuwa tufikia uwanjani, alafu msurprise Sheikh Dango. Yeye akija kuleta vikalio, hapo tumesimama tumekaa kusubiri watu watuwekee viti. Lakini kulikuwa na jambo moja kubwa kabisa katika kata ya Msigani, jambo la chama na jumuiya ya wazazi. Nao Mheshimiwa Sheikh wetu ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya dini mbalimbali ndani ya wilaya yetu ya Ubungo, ambayo kazi zake zinaenda sawa sawa kabisa au sambamba na kazi za jumuiya ya wazazi chama. Naye alikuwa ni mgeni pale kwa ajili ya kuunga juhudi mkono na kupiga vita harakati za maadili ambayo yanakuwa kasi sana. Kwa ikawa maji ya shingoni, shehe kukaa kae, kusimama simama, yuko akifikiria shehe langu Manzese itakuwaje? Lakini alhamdulillah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala amefika kwa wakati, na amefika, amekutana na mashine za nguvu hapa zikitamka Qur'an, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kiasi ambacho kwamba na imani kabisa mpaka mheshimiwa tulikuwa tumwangalia jana, yeye anauliza maswali kupitia msaafu, anajibu maswali, anajibu kupitia msaafu, na yeye akimwangalia mbona kuongei kijana mshirika kweli. Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi, ndio Sheikh atuelea nayo. Mtume ametufundisha sisi, kuongoza sisi jamii, watoto wetu tuwaadibishe dini. Haithu qala, pale aliposema adibu auladakum ala thalathi khisal, kwamba tuwafunze watoto wetu adabu, tuwasimamie vyema, haswa vipaumbele juu ya mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni hubu nabii, wawe na mapenzi ya kumpenda mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa ni mpenzi wa watoto na akafundisha na kuwafundisha watoto wampende Mtume. Na miongoni mwa mapenzi ya Mtume hii ingetosha peke yake. Kumpenda Mtume ni kupenda vile alikuja navyo Bwana Mtume. Mmoja alikuja navyo ni Qur'an, lakini mwisho asema wa qira'atu Qur'an, pia kuwafunza wasome sana nini Qur'an. Ndio zoezi ambalo lilitolewa kwa Qur'an, zoezi la usomaji wa Qur'an, na akazungumza na natija nyingi ya dunia na akhera. Sio mzungumzaji, imesimamishwa na shekhe, imesimamisha shekhe ili azungumze na hadhara hii. Mheshimiwa shekhe, mgeni wetu rasmi, kipenzi chetu, mlezi wetu, tunu yetu, fahari yetu, hadhara hii ilizidi kupambika baada ya kuingia hapa, hadhara yote ikazidi kupambika kwa hilo. Wewe ni mlezi na wewe pia ni mwalimu wa Qur'an na ni mwalimu wa madrasa, mwenyekiti wa walimu wa madrasa, shekhe naye ni mwalimu wa madrasa, mwalimu wa madrasa tena madrasa wa alif b mpaka juu. Shekhe ni mlezi, ni mwalimu mlezi, ana bodi ya vijana tena wa hali tofauti tofauti zaidi ya 170, wanakaa hapo hapo, wanakula hapo hapo, adabu zao zote zinafunzwa hapo hapo, na msimamizi mkuu na mlezi mkuu yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu akulipe sana shekhe wetu kwa hilo. Kwa hili jambo lake, ndani hapo ni samaki tumemwingiza baharini, hili ni jambo lake. Mheshimiwa Shehe, viwajeni ni kwako, wana Manzese wanatamani kusikia malezi yako, nasi tunatamani kunufaika nawe. Kwa heshima kubwa na taadhima, tunakuomba usimame uje utulee juu ya jambo hili kubwa, na kuna manung'unizo kwa nanung'uniza usije ukayasahau, basi uyaseme. Karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atamani al-akmalani ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wetu wa kata husika Sheikh Dango, kata ya Manzese, Mheshimiwa Sheikh Malali wa kata ya Mburahati Wakurumle na Mburahati umechanganya na Mburahati.
Na Mheshimiwa Sheikh Saidi Liga, katibu wa baraza la mashekhe wilaya, lakini pia katibu wangu, pia shekhe wa kata ya Kwembe Sheikh Ahmad Segumba, shekhe wa kata ya Makurumla, leo bilaks kata ya Mburahati, mashallah. Lakini baraza la mashekhe, usiwasahau baraza la mashekhe la wilaya, baraza la mashekhe la kata ya Manzese, mwenyeji wangu watukufu hapa, bila kumsahau ni kiongozi ambaye nisikia yuko hapa, kina mama kule watukufu waliotuzaa, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya Bibi Hasanati, bila kumsahau mpiganaji mkubwa Almujahid Alkabira, mama yetu Hamisa, lakini pia bila kuwasahau kina mama wote ambao wako pale wamepamba hadhara na kina baba wote ambao wako hapa, pamoja na kiongozi wetu hapa, mwalimu wa maadili. Nimefurahi sana kukuta hizi shughuli zetu mara nyingi mnazikimbia, lakini sasa nimekukuta hapa, mimi nimefurahi sana. Peleka salamu zangu kwa wakubwa huko, basi waambie jamaa nimefurahi sana. Basi inshallah. Na wewe nimeonja. Wanafunzi wetu watukufu wote ambao wako hapa, bila kuwasahau wale washiriki wote, lakini bila kumsahau kwa nafasi ya pekee yake Sheikh Muhyiddin. Huyu ni Almujahid Al-Kabir, anatumikia umma wa Kiislamu vizuri sana, hasa mashuleni na kama tulivyosikia kwa kazi zake, bila kuwasahau kameramani na wote ambao mko hapa. Kama kuna niliyemsahau kiongozi wa walimu, lakini na kama kuna niliyemsahau basi asijue sio kwa umuhimu, ni kwa sababu ya ubinadamu wangu. Turudie kuwasalimia tena salamu tukufu ambayo tutasalimiana hapa duniani na huko akhera. Tuseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sitaongea dakika nyingi sana kwa sababu muda umesonga na bila shaka hawa kuna mahala wanahitajika, lakini Sheikh Dango, hatukukosea tuliposema wewe uwe shekhe wa kata hii, na wana Manzese nadhani mnashuhudia, hatujakosea. Kuna fiti kabisa, ni mtu ambaye unafaa sana kuwa katika kata hii. Mimi nimefika hapa, kuna maswali nilikuwa nauliza na hapa nimekaa na yauliza nauliza, nasema hivi, wanafunzi walioshindana hapa katika msabaka huu ni wa Manzese kweli au mnatuuzia mbuzi kwenye gunia? Nikijibiwa hapo kwamba ni wa Manzese, nikamwambia katibu, basi kuna maneno mnayasemaga kuhusu Manzese mnawasingizia. Kama hizo kata nyingine ni tohara, mbona hatukualika mashindano ya Qur'ani? Hata ya kasida hatukualika, hata ya maulidi hatukualika. Tumekuja kualika wapi? Manzese. Manzese ni sehemu safi, ni sehemu safi, wenyewe tukitaka iwe safi. Kwa hiyo Mheshimiwa Shehe wa kata, mimi nimefurahi sana kuja katika mashindano ambayo yameandaliwa. Huu uwanja kwanza sikujua kama upo huko hivi, na kuna kitu kimekuja katika fikira zangu, nimemwambia Ahmadi avumilie, maulidi ya wilaya tutasomea hapa safari hii, kwa sababu ni uwanja mzuri ambao uko mjini, uwanja ambao unajitambua, hauna michanga mingi kama kule Mburahati, ambayo tutulie tu. Kwa hiyo ni mahala pazuri sana hapa, nimepapenda mimi. Lakini pia hao majaji wetu sijawahi kusikia hata siku moja wanasifu kwamba hapa pana utulivu, lakini hapa nimewasikia wanasema pana utulivu. Hivi mahala penye utulivu tena uondoke uende mahala ambapo hapana utulivu?
Penye utulivu ndio panatakiwa. Hata lengo la kuoa ni kupata nini? Utulivu. Kwa hiyo Mheshimiwa Sheikh, mazungumzo yako kuna kitu yamechagiza. Yaani hawa kama ni kuwafunza wamewafunza wewe, kama ni kuwafagilia umesababisha wewe kuwafagilia sana. Baada ya kuyasema hayo, jambo lililofanyika hapa ni jambo kubwa. Qur'ani ndiyo kitu pekee ambacho kitasimama mbele yetu siku ya Kiyama, na mwenzake somo. As-sawm wal-Qur'an yashfi'ani lil'abdi yawm al-qiyama. Somo na Qur'ani ndivyo ambavyo vitamuombea msamaha, vitamshufaia mja siku ya Kiyama. Somo na Qur'ani. Kwa hapo tunapata vyote. Watu wamefunga, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia watu wamesoma Qur'ani hapa. Kwa hiyo Qur'ani na somo ni vitu muhimu sana na vilivyotokea Manzese. Ndio maana mimi nasema Manzese kuna maneno mnazungumzaga, unajua katika tathmini ya kuangalia ni kata gani ambayo ina kesi nyingi sana iliyotokana Manzese. Sasa ile tathmini inabidi mrudie. Makatibu wangu rudieni ile. Ile naona kama imekaa vibaya kidogo. Na yale mambo yanaonekana hapa. Watu wa Manzese ni watu safi sana. Hata mimi mwanzo kabisa wakati nakabidhiwa hii wilaya niliambiwa kuwa makini sana na Manzese. Kuwa makini sana na Manzese. Lakini sasa nimekuja kuona kwamba wakati mwingine ndio kule kuchukia, mtu anachukia bila sababu. Watu wa Manzese kuwachukia ni kuwachukia tu bila sababu, lakini watu safi sana. Mti wenye matunda ndio unapigwa sana mawe. Kwa hiyo Qur'ani na somo ni vitu viwili muhimu sana, na watu wa Manzese ndio wamesimama navyo. Wamesimama na vitu ambavyo ni muhimu vitakavyotutakia msamaha mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama wale watu wote, mpaka watoto wako, mkeo, baba yako, mama yako, hutowaona shekhe, watakukimbia. Lakini Qur'ani na somo ndio ambavyo vitakuambata, vitakutakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo vimefanyika katika kata yetu ya Manzese leo. Manzese mmefanya vizuri sana. Mimi nitatangaza moja kwa moja kwa sababu sina mtu ambaye anaweza akatangaza. Mimi hapa naongea hivi sasa watu ambao ndio washindi namba moja katika wilaya yetu ya Ubungo ni kata ya Manzese. Kata zote sasa ziko chini, mpaka ya Sinza ambaye anaishi mheshimiwa mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa JUAKITA anaishi Sinza. Sinza pia wako chini. Takbir. Na ikiwezekana sisi tunaweza tukawapa namba ya mwisho kabisa. Kwa hiyo nyinyi mmeshinda, tena mmeshinda kwa vigezo vyote. Kwanza kuna kitu mmetufundisha sisi wilaya. Nyinyi mna umoja wa walimu, umoja wa walimu wa madrasa. Tena sisi tunao umoja, lakini wa walimu wenyewe hawa Islamic University ndio ambao tunao pale ofisini kwetu. Kwa hiyo huu umoja wa walimu wa madrasa, mimi nilikuwa naona hapa na katibu wangu naambia, mbona sisi tumechelewa, hii hatunayo. Lakini nikamwambia si vibaya, hata ukilima tikiti, lile tikiti ukilima matunda yake yanaonekana wapi? Kule alizaki pale kwenye shina pale. Kwa hiyo sisi tusome kutoka Manzese. Kwa hiyo Manzese nyinyi ni walimu wetu kuhusu hili. Sisi tumejifundisha hapa, na sisi tukienda kule kabla Ramadhani haijakwisha, tunatakiwa tuwe na umoja wa walimu wa madrasa ambao huo sisi wa wilaya huko, na tutakuwa kila tunapokosea na kila tunapounda huo tutarudi kwenu ili tufundishe nyie mmefanyaje, mmewapatapata vipi. Maana walimu wa madrasa nao kwenda nao safari yake ngumu ngumu kweli kweli, kwa sababu wao wanaweza wakaridhia kuwepo, lakini wao wanapata futari, wao wanapata kuwawezesha kwa kila namna. Hiyo sasa naye ngumu, ni challenge nayo nyingine, lakini shughuli nzuri mashallah. Maneno hapa ni machache. Hii hapo Manzese unaongea nini? Ni kama karafuu napeleka zawadi Zanzibar tena moja na punje moja itapokelewa. Mimi tena siongei, lakini kuhusu swala la maadili, kina mama tunawaacheni nyinyi, kina baba tunawaacheni nyinyi swala la maadili, walimu wa madrasa tunawaacheni nyinyi swala la maadili. Wale watoto wale wanatakiwa wawe wazuri katika eneo la maadili.
Yaani wao wazuri kweli kweli, wapendeze, wawe ni watu ambao wanasimama kuswali swala za usiku, wawe ni watu ambao wanaweza wakawakataza wenzao. Huu upuuzi ulioingia huu upuuzi huu unatakiwa tupige vita kupitia watoto wale, kwa sababu wao wenyewe wanaoingiza, wamelenga wauingize kupitia watoto pia. Sasa sisi lazima tupige vita kupitia hao hao watoto. Silaha wanatumia wao na sisi tuitumie hiyo hiyo. Tutofautiane tu, wao wanaitumia vibaya, sisi tuitumie vizuri. Kwa hiyo baada ya kuyasema haya, mimi nadhani maneno mengi mimi sina, nimepotelewa na maneno kwa kweli. Alafu majaji wetu wamenifurahisha sana vile walivyokuwa wamekaa, jambo walikuwa wanalipeleka, hasa huyo alikuwa akianzisha, alikuwa akiuliza maswali. Nimefurahi sana. Na hao tena wa Manzese, hao sio wa Manzese. Wa Manzese? Sio wa Manzese. Hao wameazima. Ala, na wenyewe wasome Manzese wapeleke kwao. Lakini na nyinyi Manzese mjiandae mwaka kesho tukija katika mashindano kama haya, majaji wao ni wa wapi? Wao wa Manzese. Na hilo nyinyi mnaweza au hamwezi?
Ila wapo.
Ah, wapo. Mashaallah. Wameogopa upendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu ambao tuko katika shughuli hii, shughuli nzuri, shughuli adhimu ambayo mmetufilisi wasemaji wa kweli. Kama Sheikh Dango alivyosema hapa, mtu ukifurahi sana hutakiwi kusema. Hata mimi nimefurahi sana, sitakiwi kusema. Hapa natakiwa nipongeze tu kama hivyo, lakini watoto wetu msianguke moyo, msife moyo. Qur'ani ndiyo ambayo itakufanya wewe uwe mtoto bora. Msicheze na Qur'ani. Kama kuna kitu cha kuandamwa na watu, watu wakafanikiwa, kila kufanikiwa ni Qur'ani. Huu mwezi wenyewe ndio shahrul Qur'an. Ni mwezi wa Qur'ani huu, shahrul Qur'an, ambao ni mwezi Qur'ani ndio imeteremshwa kutoka mbingu zote huko saba sijui mpaka mbingu ya mwisho hiyo ya saba. Qur'ani ilishuka jumla jumla yote ikaja hapo kwenye mbingu hii, mbingu ya kwanza. Kutoka huko Qur'ani iliteremshwa hapo, lakini iliteremshwa katika mwezi wa Ramadhani. Huu ni mwezi muhimu sana, lakini pia mwezi ambao malipo yake kwa siku moja ni hatari. Siku moja ukifunga wewe unalipwa thawabu za siku 10. Wala hujafunga siku, hata hiyo siku yenyewe si siku. Sawa, ni ayyama maadudat. Siku tunakwambia masiku yenye kuhesabika machache. Lakini siku yenyewe ili itwe siku si masaa 24. Wewe unafunga siku ngapi? Unafunga masaa 24? Hatufungi masaa 24, lakini unahesabiwa wewe umefunga siku moja, na ile siku moja utalipwa kama umefunga siku 10. Na mwezi huo Ramadhani unaweza kaishia 20 na ngapi? 29. Bado wewe unahesabiwa umefunga mwezi wote. Ule mwezi wote 10 10 mara 30 ni mia ngapi? 300. Kwa hiyo utahesabiwa umefunga siku 300. Na zile sita ambazo tunaachiwaga si mashehe, mara nyingi mashehe ndio tunaachiwa zile siku sita. Na mashehe nao tumeanza kuziacha acha. Zile siku sita zile utalipwa kama umefunga siku 60. Kwa hiyo inakuwa ni kama somo ya mwaka mzima. Sawa? Man sama Ramadhana wa atba'ahu bi sittin min Shawwal kana kasiyami dahr. Kwa hiyo inakuwa ni kama vile somo ya mwaka mzima. Kwa hiyo tusicheze cheze na somo hii, utukufu wake ni mkubwa sana, lakini yanayopatikana ndani ya Ramadhani mengi mengi makubwa. Katika Ramadhani ukifanya fardhu unalipwa kama fardhu ngapi? 70. Lakini katika Ramadhani ukifanya sunna unalipwa kama umefanya fardhu moja. Mwezi mkubwa sana huu ambao tunatakiwa tushughulike nao kwa kweli. Tena kwa kushughulikia hii Qur'ani, watoto waliokuja hapa kweli, hapa unaweza kupata msagaji hapa, watoto kama hao unapata msagaji, unapata shoka kweli, watoto kama hao. Yale ambayo yako kule sio hawa. Hata hawa kina mama pale wakati mtu tabia mbaya, hata hawa kina baba. Sisi ni watu tohara, tuko hapo tunasikiliza Qur'ani, tumekaa hapo, mtu kuna jambo linakukefia kefia, ungeenda kwenye jambo hilo zuri, lakini hujaenda kwenye jambo bado umekaa hapo unasikiliza Qur'an. Wewe ni mtu safi.
Na Qur'ani imekaa katika sura ya maadili. Mwenye Qur'ani ndio mwenye maadili. Ukiona mtu ana Qur'ani alafu hana maadili, huyo Qur'ani yake haina manufaa. Na huyo ni mushkeli, huyo mtu wa namna hiyo katika jamii ni mushkeli. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu ambao tuko hapa, mimi nimefurahi sana kwa sababu nimechelewa. Sasa usizungumze sana, ndio ukichelewa usizungumze sana. Wenzako waliokaa pale wanafanya kama bwege sasa. Wao wamekaa sana alafu wanakuja kurefusha. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, nimefurahi sana tena sana. Kina mama nimefurahi mimi sana, kina baba mjue nimefurahi sana. Nimetangaza rasmi na narudia, maulidi ya wilaya safari hii tunasomea hapa.
Takbir, takbir!
Na atasoma maulidi ya wilaya atasoma kwenye Shawwal, mwishoni mwishoni Shawwal. Shawwal hii inakuja. Mwezi huu hapo unakuja unasomea hapa. Kwa hiyo askari wetu tunakuomba uimarishe mambo yako. Safari tunaleta maulidi yetu hapa ya wilaya. Lakini kule tutapita kutoa taarifa rasmi na nyinyi ndio mtahusika kutupa vibali vile tuweze kutumia huu uwanja. Na huu uwanja hapa hapa nipewa taratibu zake zinakuwa ziko vipi ili kuupata huu uwanja. Kwa hiyo tunaanza kabisa leo leo hii namna gani tutaupata huu uwanja. Na kipindi hicho bila shaka maji yatakuwa hakuna. Maji yatakuwa hakuna.
Hata akiwepo inshallah tutaondoa.
Hata ikiwepo itaondolewa. Mashaallah.
Na mwenye uwanja wake yupo, mwenye uwanja wake yupo hapa anatusikia.
Nasikia mzee. Mashaallah, anasikia.
Kwa mwenyekiti wa mtaa wa Kilimani,
Oh, mwenyekiti, kumbe mwenyekiti yupo mashaallah. Mwenyekiti kwa upendeleo ni mtaji. Jamani, mwenyekiti yupo hapa. Mwenyekiti wa mtaa.
mtaa wa Kilimani.
Naomba upande, sio mwenyekiti.
Inshallah.
Tafuta cheo kingine kikubwa kubwa, alafu njoo unione mimi utakipata.
Amin.
Sio kwamba nitahonga, mimi sihongi, mimi nitakufanyia dua. Si Muislamu huyo?
Naam.
Muislamu si unajua dua zipo. Al-Badr tunapiga kabisa, tunasaga sana mpaka utakuwa wewe. Kwa hiyo baada ya kusema haya, nadhani mmefurahi na mimi nimefurahi na askari wetu hapa wamefurahi sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shehe nimesahau nampeleka maiki MC wetu wa Qur'ani ili endelee na taratibu ya utoaji zawadi. Shehe pamoja na shehe wangu tutapanda juu pale kwa ajili ya kutoa zawadi. MC wa Qur'ani.
Naam. Wanafunzi, kwanza ninyi wote mmeshinda, wote washindi. Takbir. Ila kuna wale kidogo wale wameshinda wale na bahati kidogo, lakini si wote tumeshinda, ama sio eh? Kwa hiyo tutatoa zawadi kwanza kwa washindi 7 wa juzu 1, washindi 5 wa juzu 3 na washindi 3 wa juzu 5. Alafu tutatoa zawadi kwa washiriki wote. Sawa eh? Takbir. Sawa. Simameni. Na wanawake tengenezeni safu iende kule. Subiri hapo wote kasoro tu wale ambao wamechukua zawadi. Hapo hapo. Wote ambao hawakupata zawadi, tengeneza mstari, mstari, mstari. Wote, wote. Mbona wengine mnabaki? Wote ambao wameshiriki wamesoma. Wote ambao wamesoma. Bismillah, nenda. Na wale wanawake ambao wameshiriki, sio washindi wa kwanza wala sio wa pili wala sio wa tatu, waende kule. Lakini pia tunaomba mshindi wa kwanza wa kila kundi asiondoke ili apate kupiga picha na wageni rasmi kule, wapige picha na huku inshallah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا أرحم المساكين ويا أرحم الراحمين ويا سلام سلمنا والمسلمين.